Na tunaona wako ambao jana kwa mamlaka ya DPP wako ambao waliweza kuachiwa kuanzia siku ya jana maeneo mbalimbali nchini Tanzania kuanzia majuzi walikuwa wanaachiliwa, na moja kati ya watu ambao watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuweza kusubiri na kuona kwamba wanakuwa huru, mojawapo ni pamoja na anaitwa nani, Jennifer Jovin maarufu kama Niffer.
Mhm. Yes. Kwa hamu. Jennifer. Mm. Ndio.
Nafikiri labda Niffer kutokuwa katika ile kundi ambao wameachiliwa jana, labda huenda tunarudi katika ile kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo alitoa pale bungeni ile siku akisema kwamba anashauri DPP aweze kuachilia wale ambao walionekana kwamba walishiriki zile vurugu kwa sababu ya kufata mkumbo.
Mm. Mm. Kufuata mkumbo.
Uko unaona. Sasa kwa kauli ile ambayo alitoa Mheshimiwa Rais na kwa wale walioachiliwa, maanake tunaweza tukawatafsiri ndio wao ambao walikuwa wafuata nini mkumbo, ambao wanaendelea kushikiliwa, pengine labda wenyewe kuna sababu nyingine zaidi ambazo zinawafanya waendelee kuendelea kushikiliwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, labda panao vielelezo ama kuna maushahidi yoyote ambayo alipelekea labda pengine kuratibu ama kufanya nini kile ambacho kilitokea siku ya tarehe 29.
Mhm. 29.
Sasa hizi ni tafasiri zetu. Mwisho wa yote tusubiri tuone mahakama itaamua kitu gani.
Mm.
Je, na wenyewe watapata hii msamaha? Kama atapata msamaha, kitu gani itafuata? Kesi itaendelea, na kesi ikiendelea huko mbele kitu gani ambayo itakuwa?
Mm.
Ndio kitu ambacho mimi naweza kuiona ama kuitafasiri juu ya hiki ambayo kimetokea kwa wale walioachiliwa na kwa wale ambao wanaendelea kushikiliwa.
Mm. Sawa.
The Bantu, the Bantu.